Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kagera, William Mkonda, amesema kuwa ulevi na uzembe kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri ni chanzo kikubwa cha ajali za barabarani ambazo hupoteza maisha ya Watanzania wengi na wengine kubaki na ulemavu wa kudumu. Kamanda Mkonda amesema hayo katika kilele cha wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani mkoani Kagera ilifanyika katika wilaya ya Ngara mkoani humo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea.
Sitaki ajali, tunataka usalama. Madereva mtujali, abiria twalalama, makwetu tutawasili kwa furaha.
Mmoja wa wahamasishaji katika kilele cha wiki ya usalama barabarani akigani shairi lenye ujumbe kwa watumiaji wa vyombo vya moto vya usafiri katika maadhimisho hayo yaliyotanguliwa na maandamano. Katika maadhimisho hayo, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Kagera William Mkonda anasema kuwa chanzo kikubwa cha ajali za barabarani ni ulevi, huku akitanabaisha kupungua kwa ajali katika kipindi cha mwezi Januari hadi Septemba mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana.
Matukio ya ajali yalikuwa 78. Ajali za vifo zilikuwa watu waliofariki kutoka ajali hizi ni 65. Majeruhi waliozalishwa na ajali hizi walikuwa 72. Wakati mwaka 2016 Januari to Septemba, ajali kwa ujumla kwa kipindi hicho zilikuwa ziko 59 ambao ilisababisha vifo vya watu 60 na majeruhi 83.
Mkuu wa wilaya ya Ngara Luteni Kanali Michael Mtenjele kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu anawataka watumiaji wa vyombo vya usafiri kuzingatia sheria za barabarani, huku akisema taifa linapoteza nguvu kazi kutokana na ajali za mara kwa mara.
Nguvu kazi ya taifa inapopotea kutokana na ajali za usalama barabarani. Vile vile ni jambo ambalo hatuwezi kulipinga kwamba ajali za usalama za barabarani zimesababisha ulemavu wa kudumu kwa baadhi ya wananchi wetu, na vile vile imesababisha vifo, imesababisha kuwepo kwa watoto yatima, kuwepo kwa wajane na majanga mengine ambayo yanahusiana na swala hilo.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoani Kagera Winston Kabantega naye anatumia fursa hiyo kuwahasa madereva bodaboda kuacha tabia ya kuzidisha abiria, huku mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani wilayani Ngara Ombeni Johnston akikemea tabia ya baadhi ya madereva bodaboda kufanya kazi hiyo bila ya kusajiliwa.
Tunapoendelea kuona mishikaki, kuona watu wa kuvaa helmet, abiria hakuvaa helmet, mtu anaendesha mwendo kasi, bado tunaona ni tatizo.
Mtu yoyote katika kundi lenu muhakikishe kwamba ana leseni inayomruhusu kuendesha chombo husika.
Aidha, kamati ya usalama barabarani mkoani Kagera imetanabaisha mkakati wa kuhakikisha inarudisha nidhamu ili kuendelea na sifa yake ya kudhibiti ukiukwaji wa sheria za barabarani na uzembe unaofanywa na baadhi ya madereva. Charles Mwebea, TBC, Ngara, Kagera.